Wakati tunaendelea kushuhudia maandamano ya kundi la Gen Z kutoka nchini Kenya, wakiendelea na maandamano ya kupinga mswada wa fedha katika mwaka huu wa 2024 uliotolewa na bunge pale nchini Kenya, lakini pia ukihusisha waandamanaji hao kufika mpaka sehemu za kiserikali ikiwemo bunge la nchini Kenya. Tumeona wameingia, wamefanya mambo mbalimbali sana, ikiwemo kuondoka na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya bunge, ikiwemo siwa, ikiwemo vazi la spika wa bunge kutoka pale nchini Kenya. Lakini si kwa upande wa Kenya tu, hata Tanzania pia tumeshuhudia siku mbili tatu hizi wafanyabiashara mbalimbali kutoka jiji la Dar es Salaam, jiji la biashara, lakini pia jiji la Arusha na kwa upande mwingine jiji la Mbeya, tumeshuhudia wafanyabiashara mbalimbali wakiendelea kufunga biashara zao. Si huko tu, hata na jiji la Mwanza pia wamekuwa wakifunga biashara zao, na hii ni kutokana na kodi kuwa kubwa ukilinganisha na biashara zao wanazofanya. Pia dawati la Kiswahili TV tumepokea taarifa kutoka moja kati ya nchi inayopatikana hapa hapa ukanda wa Afrika ya Mashariki. Na hii nchi si nyingine bali ni nchi ya Uganda. Na hii ni baada ya polisi kutoka Uganda wameweza kutumia gesi ya kutoa machozi, na lengo kubwa la kutumia gesi hii ya kutoa machozi ni kuwatawanya waandamanaji wanaopinga ujenzi wa bomba la mafuta kati ya nchi ya Uganda pamoja na nchi ya Tanzania. Lakini hata hivyo, kwa upande mwingine, waandamanaji hao wao wamelenga kuwasilisha malalamiko yao katika ubalozi wa China mjini Kampala kupinga uhusika na ufadhili wa nchi hiyo kwa mradi huo. Na tunafahamu mradi huo ujulikanao kama EACOP umeendelea kupingwa na wanamazingira, lakini si pekee tu wanamazingira wameweza kupinga mradi huo, bali hata pia wanaharakati wa haki za binadamu ndani ya pamoja na nje ya Uganda wameendelea kupinga mradi huo. Na hiyo ndiyo sababu hata pia tunashuhudia ndio inakuwa sababu kubwa ya kuchelewa kuanzisha kwa mradi huu, na hii ni kutokana na kujiondoa kwa walio tarajiwa kufadhili mradi huo wa hilo bomba la mafuta ambao pia litahusisha nchi hizi mbili, Uganda pamoja na Tanzania. Yapi ni maoni yako kuhusiana na taarifa hizi za maandamano ambazo zinaendelea katika nchi za ukanda wa Afrika ya Mashariki ikiwemo Uganda, ikiwemo pia Kenya? Tunashuhudia pia Tanzania mambo yanaendelea kuwa ndivyo sivyo, wafanyabiashara wanaendelea kufanya mgomo wa hapa na pale na mambo yanaendelea kuwa ni mengi sana. Komenti yako ni hipi kuhusiana na taarifa hizi? Natamania sana nifahamu mwelekeo wa nchi hizi za Afrika ya Mashariki, ni wapi zinaelekea, lakini pia ushauri wako ni upi kuhusiana na viongozi ambao pia wanaongoza nchi hizi za Afrika ya Mashariki? Hapo chini kwenye upande wa comment ni sehemu yako ya kujimwayamwaya kuhakikisha unaandika mawazo yako na idea zako kutokana na taarifa hizi ambazo sisi zimeendelea kutuweka katikati hapa, hatuelewi wapi tusimame, wapi tusimame kwenye serikali, kwa wananchi. Lakini kazi yetu kama Kiswahili TV ni kuhakikisha tunakuletea taarifa zote ambazo wewe mtazamaji wa Kiswahili TV kila siku umetamania kuzifahamu.